Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama. Unajua mchezo ulikuwa ni away game, ilikuwa tuna tactics ambazo mwalimu alikuwa ameweza kutuelekeza na tukaweza kuzifuata kwa 100% naweza kusema, na tumeweza kufanikiwa, lakini mechi ilikuwa ngumu. Lakini nashukuru ambacho tumekipata, tunajipanga kwa ajili ya second leg.
Ukiangalia namna matokeo haya yalivyokuwa kuelekea kwenye mechi ya nyumbani, nini wachezaji mnafikiri sasa mnaanza mtaenda kufanya kuweza kufanya vizuri kwenye mechi ya nyumbani?
Nadhani kikubwa zaidi tunaachia walimu. Nadhani tutarudi katika uwanja wa mazoezi na kuna vitu ambavyo lazima tuvifanyie kazi kuweza kuboresha zaidi katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu tunahitajika kufunga ili kuweza kuqualify. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mwalimu atalifanyia kazi hilo jambo, na naweza kusema kwamba kila kitu kinawezekana. Kikubwa ambacho naweza kusema kwamba mechi ya marudiano na wahitaji mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuisupport timu yetu ili kuweza kuqualify kuelekea katika group stage.
Tumeona wageni wanakuwa na wenyeji wanakuwa na mashabiki wengi, wanakuja kwetu wanakuwa nyumbani. Kwa namna gani tunahitaji mashabiki na wana nguvu kiasi gani kama silaha kwetu sisi kufanya vizuri na kufuzu kwenye hatua inayofuata?
Tukiangalia mfano katika mechi ya leo, kuna muda wenzetu walikuwa mashabiki wanawapush waweze kupata result. Nadhani hiyo ni kitu kikubwa ambacho na sisi pia tunahitaji kwetu sisi kwa mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi, kwa sababu tunaamini kwamba wao ni mchezaji wa 12 ambao wanaweza kutupush sisi kuweza kupata matokeo kwa urahisi zaidi.
Kiu kubwa ya viongozi, mashabiki, wanachama na watu wote wanaopenda Simba wanatamani kuona inaenda kwenye fainali ya michuano. Kwa matokeo haya leo kuelekea kwenye mechi ya nyumbani, hilo linawezekana?
Naweza kusema kwamba linawezekana tukiwa na umoja kama slogan yetu inavyosema, Simba ni nguvu moja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tukiwa wamoja kuanzia kwa wachezaji, technical bench, mashabiki, wanachama na viongozi kwa ujumla, kila kitu kinawezekana, na hicho ndio kitu ambacho kikubwa kinachotakiwa wiki ijayo ili kuweza kuhakikisha tuna qualify kuelekea katika makundi.
Asante.